Haya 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 ha.
Red One.
Haya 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 ha.
Davido.
Haya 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 ha.
I wanna walk the walk on every street.
Nam, ni siku nyingine spesheli, karibu kwenye makala ya dondoo za kombe la dunia. Natumai mzima na buheri wa afya. Mimi ni Harun Toya, kipenzi cha mama Malenga 003. Kwenye makala ya leo tutaliangazia taifa la QATAR ambalo ndio mwenyeji wa makala haya ya mwaka huu wa 2022 ya kombe la dunia, na tutazungumzia historia ya timu ya taifa ya QATAR na baadhi ya zile takwimu muhimu ambazo napaswa kuzifahamu mtazamaji mpenzi wa soka. Naam, taifa la QATAR pia vile vile kwa jina la utani The Maroon, ni timu hii ilibuniwa mnamo mwaka 1960 na katika ule tunasema kwamba wanaita wenyewe ni shirikisho lile ambalo wanashiriki pale, shirikisho la soka katika nchi ile ya QATAR inafahamika kama Qatar Football Association. Kisha kama vile hapa Afrika tunayo tunasema kwamba ni CAF au confederation yao ile inafahamika kama Asian Football Confederation. Kisha ile federation ndogo kabisa ambao wanapatikana taifa hili la QATAR inafahamika kama West Asia Football Association kule. Ni wanapatikana katika magharibi mwa Asia kule, kwa hivyo inafahamika kama West Asia. Na katika ule mpangilio wa FIFA, unasema kwamba ni FIFA ranking, taifa la QATAR limeorodheshwa katika nambari 51, nambari 51. Ukiingia katika zile nchi ambazo ziko kuanzia nambari 1 mpaka 100, basi utaipata katika nambari ya 51 pale. Kocha mkuu wa timu hii ya QATAR ni Muhispania kwenda kwa jina la Felix Sanchez. Muhispania Felix Sanchez amepewa kibarua kuinoa timu ya taifa ya QATAR, na nahodha wa timu hii ya QATAR anafahamika kama Hassan Al-Haydos anayekipiga katika klabu ya Al Sadd inayocheza katika ligi ya QATAR. Na moja kwa moja tuzungumzie mechi ambazo walicheza. QATAR waliweza kucheza mechi yao ya kwanza ya kimataifa kabisa, ya kwanza ya kimataifa dhidi ya Bahrain mnamo tarehe ngapi vile? Ilikuwa tarehe 27 Machi mwaka 1970. Na katika mechi hii QATAR walipokea kichapo cha magoli 2-1. Ugenini kule. Kwa hivyo iliweza kuchezewa kule Bahrain mechi hii, wakaweza kupokea kichapo cha magoli 2-1. Na tukisonga mbele pia, ushindi mkubwa zaidi ambao timu ya taifa ya QATAR ishawahi kuupata ulikuwa ushindi wa magoli 15 komboa ufe, yani 15 bila jawabu dhidi ya Bhutan, mechi iliyochezwa nchini QATAR mnamo tarehe 3 Septemba mwaka wa 2015, mwaka 2015, ushindi wa magoli 15 bila jawabu. Weh, haya. Na kipigo kikubwa zaidi ambacho timu ya taifa ya QATAR ishawahi kupokea ilikuwa dhidi ya Kuwait. Sijui kama jina hilo nimelitamka vizuri, lakini unajua matamshi tena tegemeo ilikwenda skuli wapi. Ilikuwa Januari 8 mwaka 1973. QATAR katika mechi hii walibebeshwa gunia la magoli. Nikizungumzia gunia la magoli ilikuwa magoli 9 bila jawabu. Nakwambia unapigwa goli la kwanza, la pili mpaka magoli 9 bila jawabu katika mechi hiyo waliocheza na Kuwait. Na tukiingia katika historia ya kombe la dunia ni kwamba QATAR hawajawahi kufuzu na kushiriki kwenye michuano hii ya kombe la dunia. Kwa hivyo hii itakuwa ni mara yao ya kwanza kabisa kushiriki katika kombe hili la dunia, na ni kutokana na kwamba ndio wenyeji wa makala haya ya mwaka huu wa 2022. Sijui wataionea huruma lini nchi yangu ya Kenya, tuandae kombe hili pia tushiriki angaa mara moja. Pia vile vile timu ya taifa ya QATAR inakwenda kwenye mashindano haya ikiwa imeshiriki mashindano kadhaa ya bara Asia na kuweza kupokea tuzo kadhaa. Na tukizungumzia tuzo kadhaa hizi tuanze na ile tunasema kwamba ni Asian Cup ambapo QATAR wameshiriki katika michuano hiyo mara 10. Katika mara 10 hizi mara yao ya kwanza ilikuwa mwaka wa 1980. Na katika kipute hiki cha Asian Cup QATAR waliweza kutoa ubingwa mwaka wa 2019 walipocheza fainali ya michuano hiyo dhidi ya Japan.
Nakumbuka kwamba wakati huo pia hiyo mechi dhidi ya Japan wakati huo waliweza kutoa mfungaji bora kwenda kwa jina Almoez Ali aliyekuwa na magoli 9, mtazamaji. Na mashindano mengine ambayo timu hii ya Qatar ishawahi shiriki ni yale ya Arab Cup. Arab Cup ambayo wameshiriki mara tatu. Mara ya kwanza ikiwa mwaka wa 1985. 1985 bado sijui nilikuwa niko wapi, lakini haizuru. Na matokeo bora ambayo washawahi kuyapata kwenye mashindano haya ya Arab Cup ni kumaliza katika nafasi ya pili mwaka 1998 walipotolewa kwenye fainali na timu ya Saudi Arabia. Nakwambia yani mmecheza huko kote, mmefika katika fainali ile kisha mnatolewa. Huwa inauma, lakini hayo ndio matokeo bora ambao washawahi pata katika mashindano hayo, kutolewa katika fainali na timu ile ya Saudi Arabia, majirani wao wale. Pia vile vile timu ya taifa ya Qatar imewahi kushiriki michuano ya CONCACAF Gold Cup iliyoandaliwa nchini Marekani mwaka wa 2021, na katika michuano hii waliweza kutokea katika nusu fainali. Na waandaaji wa michuano hii ambao ni Marekani waliweza kutoa ubingwa wa mashindano hayo. Na mkufikia hapo mtazamaji, tunakwenda mapumziko kidogo, angalau nami nipate tama la maji, kisha nikirudi nitazidi kujuza uhondo wa kombe la dunia tukizungumzia timu hii ya taifa la Qatar. Usende mbali, kama mkawakula.
You know we're better together. Don't wanna wait forever. You know we're better together. The time is now or never. You know we're better together. Don't wanna wait forever.
Haya, nadhani kila mmoja ako pale pale ambapo alikuwa amekaa. Maana sijui kama umeondoka utaniudhi sana, lakini si kwamba tutaniudhi mimi, utaweza kukosa utamu wenyewe ambao tunakuchambulia papa hapa. Kumbuka kwamba unaweza kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii, nazungumzia Facebook, Twitter na Instagram @Malenga003, utapata uhondo wote pale. Tunaendelea kuchanganua timu hii ya taifa la Qatar, ambapo pia kuna michuano mingine ya Arabian Gulf Cup ambayo haya naweza nikasema kwamba timu ya taifa ya Qatar ni wazoefu nayo. Mashindano haya ni wazoefu nayo sana, maana wameshiriki mara 24, mara ya kwanza ikiwa mwaka 1970. Mwaka 1970, na waliweza kutoa ubingwa wa mashindano haya mara tatu. Mara ya kwanza ikiwa mwaka 1992, kisha mwaka wa 2004 na baadaye mwaka wa 2014 wakaweza kutoa ubingwa wa mashindano haya. Ndio maana nasema wana uzoefu nayo, maana kushiriki kote huko alafu hujapata kitu, uongo. Na katika makala haya ya kombe la dunia mwaka huu, Qatar wamepangwa kwenye kundi A pamoja na taifa la Ecuador, Senegal na vile vile pia Uholanzi kwa maana ya Netherlands. Na kwenye mechi ya kwanza watacheza dhidi ya Ecuador, itakuwa tarehe 21 Novemba kama sijakosea, mechi ya ufunguzi kabisa tarehe 21 Novemba ambayo itapigwa katika uwanja wa Al Bayt. Kisha mechi nyingine ambayo wataweza kuicheza itakuwa dhidi ya Senegal. Viongozi wa Afrika hawa, vinara wa Afrika Senegali, baada ya kulitoa kombe lile la AFCON watacheza dhidi ya Qatar mnamo tarehe 25 Novemba. Kwa hivyo najua wale wa Afrika wote watakuwa nyuma ya yule kijana tunamsema Sadio Mane, na wengine watasema kwamba ni Kalidou Koulibaly. Pia vile vile baadaye watamaliza mechi za makundi dhidi ya Uholanzi mnamo tarehe 29 Novemba. Tarehe 29 Novemba watakuwa wanamaliza kibarua katika makundi yale, kundi A dhidi ya Uholanzi. Kwa hivyo hizo ndizo mechi ambazo vijana hawa wa Qatar wamepangiwa kucheza. Tarehe 21 Novemba watapiga dhidi ya Ecuador, kisha siku nne baadaye tarehe 25 Novemba watapiga dhidi ya Senegali, kisha tarehe ngapi vile 29 Novemba watakipiga dhidi ya taifa lile la Netherlands, kwa maana ya Uholanzi, kisha wamalize katika duru ile ya makundi. Ikiwa basi wataweza kupata ushindi, watamaliza nambari 1, nambari 2, watafuzu, lakini ikimaliza katika nafasi ile ya tatu ama ya nne, bila shaka watakuwa wanaandaa mashindano haya nyumbani kwao, lakini katika raundi ya 16 hawataweza kuiona. Na mtazamaji, kitu kingine ambacho unafaa kukijua kuhusu timu hii ya taifa ya Qatar ni kwamba wachezaji wote Watakaocheza kombe la dunia mwaka huu wanavichezea vilabu vya nyumbani. Unanipata vizuri mtazamaji? Wachezaji wote ambao watashiriki kombe la dunia mwaka huu wa timu ya taifa ya Qatar wanachezea vilabu vya nyumbani. Hakuna hata mmoja anayecheza nje ya taifa la Qatar. Ingekuwa katika taifa lingine ama hata taifa langu la Kenya hili, wanachezea kule vilabu vya nje. Sijui ni sababu gani, lakini wanachezea vilabu vya nyumbani, na vilabu vyenyewe ni kama Al Sadd, Al Gharafa, Al Rayyan, Al Wakra pamoja na Al Duhail anakochezea nahodha wa timu yetu ya taifa, nazungumzia taifa la Kenya na injinia yule Michael Olunga. Na hivyo ni baadhi tu ya vile vilabu wanavyochezea wachezaji wa timu ya taifa ya Qatar. Unaona vilabu vile vya nyumbani vinaangaliwa sana. Soka lao lile wanapiga soka zuri kabisa. Kwa hivyo wachezaji wote watakaoshiriki kombe la dunia katika taifa lile la Qatar wanachezea vilabu vilivyo katika ile taifa la Qatar. Vile vile taifa la Qatar liliweza kujiondoa kwenye michuano ya kombe la dunia mwaka 1976 pale. Wakati huo kombe la dunia lilikuwa linaandaliwa katika taifa lile la Ujerumani. Sijui sababu zao walizoweza kujiondoa, lakini mwaka huo 1976 Qatar waliweza kujiondoa katika michuano ile ya kombe ya kufuzu kombe la dunia. Mwaka 76 Ujerumani waliandaa mashindano hayo. Na vile vile nilikuwa nimemzungumzia kocha mkuu wa timu hii ya Qatar, timu ya Qatar anayejulikana kama Felix Sanchez, Mhispaniola huyu ambaye ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Qatar. Ni kwamba alizaliwa mwaka wa 1975 tarehe 13 Disemba. Tarehe 13 Disemba 1975 kule Barcelona nchini Uhispania. Kwa hivi sasa ukipiga hesabu zako kama ulikwenda skuli, kufikia sasa ana umri wa miaka 46. 46, huyu si mzee sana, ni kijana, na mpaka kufikia kuinoa timu ya taifa ya Qatar. Wacha tu nikueleze tu yale ambayo ameweza, zile timu ambazo ameweza kuzifunza na vile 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 vikombe ama ile taji ambazo ameweza kuzipata. Mwaka 1996 mpaka mwaka wa 2006, miaka 10 hiyo alikuwa akiinoa timu ya vijana wa Barcelona kule Uhispania. Ambiwa unaanzia pale nyumbani. Kwa hivyo alikuwa akiinoa timu ile ya vijana wa Barcelona kule nchini Uhispania. Kisha mwaka wa 2006 mpaka mwaka wa 2013 huyu huyu Mhispaniola Felix Sanchez alikuwa na akademia moja inakwenda kwa jina Aspire. Aspire Academy kutoka ule mwaka wa 2006 mpaka mwaka wa 2013 baada ya kutokea kuinoa ile akademia kule vijana wale wa Barcelona nchini Uhispania. Kisha kutokea ule mwaka wa 2013 mpaka mwaka wa 2017 alipewa kibarua cha kuinoa vijana wale wasiozidi umri wa miaka 19 wa taifa la Qatar. Kwa hivyo alianza kitambo mwaka 2013 akaanza kuinoa lile taifa la Qatar vijana wasiozidi umri wa miaka 19 mpaka mwaka 2017. Kisha mwaka 2017 mpaka mwaka 2019 alipewa kibarua cha kuinoa timu ya taifa ya Qatar vijana wasiozidi umri wa miaka 23. Kumaanisha hapo sidhani kama walimpandisha, ni ile kwamba wale vijana waliokuwa nao kule, unajua pia ukipiga mahesabu yako miaka 4 pale unaambiwa 19 ukiongeza 4 pale inakuja 23. Kwa hivyo alipanda nao tu kule akazidi kuwanoa vijana wale wasiozidi umri wa miaka 23. Na kutokea mwaka wa 2020 mpaka hivi sasa namzungumzia Felix Sanchez Mhispaniola, huyu ndiyo kocha mkuu anainoa timu hii ya Qatar. Si rahisi. Kutoka mwaka wangapi vile? Kutoka mwaka 2013 mpaka mwaka 2020 anapewa tu kazi pale, wamemwamini kutoka vijana wasiozidi umri wa miaka 19 mpaka pale vijana wasiozidi umri wa miaka 23 mpaka kuinoa timu ile ya taifa ya Qatar. Si mchezo. Ingekuwa nchi yangu, wacha nisiseme ni nchi gani, angetimuliwa kocha atimuliwe, kisha vile vile Aletwe mwingine, atimuliwe mwingine. Kwa mwaka mmoja unaweza pata kuna wakufunzi kama wawili watatu hivi wameinoa timu ya taifa. Na pia vile vile kumhusu Felix Sanchez, amewahi kutoa ubingwa wa ile Arab Football Cup Championship ile akiwa na vijana wale wasiozidi umri wa miaka 19. Ilikuwa mwaka wa 2014, 2014 ile wanasema ni AFC Cup, inasema ni Asian Football Championship. Pia akatoa ubingwa wa AFC Asian Cup mwaka wa 2019. 2019 pia akaweza kutoa ubingwa ule akiwa na vijana wale wa under 19 tunasema. Kwa hivyo ni kocha ambaye wameweka matumaini yao kwao katika kombe hili la dunia wanapoenda kuandaa kombe hili la dunia mwaka huu 2022 kama wenyeji. Nchi ya Qatar wameweza kumwamini sana huyu Mhispaniola Felix Sanchez kwamba atawapatia kile ambacho wanataka. Kama mwaka 2013 mpaka 2022 bado yupo. Hiyo ni kama miaka mingapi hivi? Kama miaka 9 hivi ametulia katika klabu ile. Kwa hivyo mimi kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha makala yetu ya leo ya dondoo za kombe la dunia. Tupatane kwenye makala mengine. Mimi ni Harun Thoya, ukipenda kipenzi cha mama Malenga 003, na pia nitakujuza nifuatilie katika mitandao yangu ya kijamii, nazungumzia Facebook, Twitter na Instagram @Malenga003, upate uhondo pale, upate kunufaika. Pia vile vile katika makala yajayo ya dondoo za kombe la dunia tutafanya kivingine, maana si kwamba nitaacha kupatia takwimu ya kuhusiana na hizi timu, la hasha, nitakupatia, lakini tutakuwa tunajadiliana hapa moja kwa moja kutoka kundi A, kundi B, kundi C na kuendelea mpaka lile kundi la mwisho. Tutakuwa tunakupatia takwimu tu hapa, dondoo zile ambazo unazihitaji. Sitakuwepo peke yangu, nitakuwepo na ndugu yangu wa ubavuni, muite Peter Kama, vile vile Wilberto Brownboy, pia tutakuwa naye. Si nikiondoka hapa bila kuwashukuru waliokuwa nyuma ya kamera nitakuwa sijafanya utu. Kwa hivyo wacha niwashukuru tu aliyekuwa nyuma ya kamera pale, Lewis Kimani akisaidiwa na Zerulo pale. Asanteni sana, tupatane katika makala mengine ya dondoo za kombe la dunia.